Mtu pekee ambaye namgasigasi na kumsumbua sumbua ni wewe pekee, Zebu wangu, hakuna mwingine yoyote. Chukua hii, huo ushahidi mwingine wote wa vitambulisho na mambo mengine yote, mimi nitaweza kujitetea na nitatoka katika hili janga, isipokuwa kupitia hii diary. Kupitia hii diary Zebu, hakuna namna yoyote ambayo mimi naweza kujitetea. Matukio yangu yote machafu mabaya yapo humo, mke wangu. Tumia hii kuwapatia mapolisi ili nifungwe niangamie kama jinsi ambavyo natamani iwe. Najua unanichukia sana Zebu na kuniona kama mimi ni mtu mbaya sana, sawa, ila mara nyingi huwa namuomba Mungu kwa imani sana, na mara zote ninazomwomba Mungu ananijibu kwamba wewe ndo mke wangu. Hivyo basi nitakaa hapa, nitasubiri hapa. Kama ni milango ya gereza itafunguka kuanzia hapa. Mungu hakuniambia nikukimbie na kukuacha nyuma mke wangu, bali nitasubiri hatima yangu nikiwa na wewe.
Hapana Aquino, kimbia, maskari wanakuja. Kimbia mume wangu. Ondoka.
Aquino, are you there?
Unataka nini?
Nataka nikusaidie.
Sihitaji msaada wako, nitajisaidia mwenyewe.
Okay. Utapiga baada ya dakika 2. Upige kwenye namba hii hii.
Siwezi kukupigia.
Sorry, the number you have dialed is unreachable. Please try.
Oh, umekuwa mwaminifu sana. Umepiga baada ya dakika 2 kama nilivyokuambia.
Hata wewe mwenyewe ulisii sana nikuache, ukiamini kwamba utakufa, lakini bado mimi sikukuacha nyuma, nikakubeba na kuondoka na wewe, na hadi leo uko salama.
Master, wewe umekuwa ni wanted kwa sasa, unatafutwa kila kona na polisi. Hivyo basi, naamini ukikamatwa utatutaja sisi wote. Kwa hiyo utatuia radhi kwa hilo, hatuna budi kukuangamiza.
Kwema?
Ah, kwema ndugu yangu. Samahani kaka, naomba unikopeshe maji ya shilingi 500, alafu jioni au kesho asubuhi na kupitishia pesa yako.
Ila kabla sijafutika katika uso wa dunia, ningependa ufahamu haya yafuatayo. Ndani ya hii bahasha hakuna taraka kama jinsi ambavyo ulidhani, isipokuwa ndani ya hii bahasha kuna diary, na katika hii diary nimeandika kila tukio langu baya nililolifanya, Na kila tarehe niliyofanya hilo tukio na mipango yangu yote ovu nimeandika katika hii diary, kiasi kwamba ukiwakabidhi polisi hii, mimi napotea mazima kama jinsi ambavyo ulikuwa unataka.
Naomba maji ninywe, maana leo nimechoka sana, nimetembea.
He? Sasa maji mimi nishanywa.
Nipe tu hivyo hivyo. Unafikiri mate anaua basi mamangu? Wewe nipe tu.
Vipi? Mbona mmechelewa?
Wewe acha tu master.
Kuna nini kimetokea? Skoba, niambie, kuna nini kimetokea?
Master Queen alikuwepo huko.
Skoba, mama yako mzazi alipougua alikosekana mtu wa kumuongezea damu kwa sababu tulikuwa hatuna pesa. Nikaandaa tukio, tukafanya tukio kwa lengo la kupata pesa za kumtibia mama yako. Yes, tulifanikiwa katika ile tukio na tukapata pesa, ila tulikosa damu inayouzwa. Leo hii nimesimama mbele yako naongea maneno haya, mama yako yuko hai huku akiwa na damu yangu katika mwili wake, lakini mtoto wake umeamua kufanya haya kama malipo ya kile nilichokifanya kwa mama yako mzazi. Unaamua kushiriki kunilipia haya.
Alo Dante.
Yes, niambie.
Aquino amekuja.
We, basi acha mimi niwape taarifa polisi. Sasa hivi tuje tumkamate.
Sawa sawa.
Pole sana Aquino, na hongera kwa kutambua wabaya wako.
Mama yuko wapi?
Yupo salama kabisa, na kwa sasa yupo chini ya uangalizi wa daktari maalum.
Nitumie uthibitisho kwanza.
Okay, nakutumia hapo. Alafu kesho nitakupigia nikupe maelekezo fulani.
Okay.
Vita kila siku tuelewani, ugomvi mpaka kwa majirani, haijulikani mwanaume nani mwanamke nani, wote wako sawa.